Kweli wananchi wangu wa jimbo la Kilombero wameathirika kiasi kikubwa. Halmashauri nzima ya mji wa Ifakara imekumbwa na mafuriko. Kata 9 hasa 8 za Ifakara tumepata mafuriko ambayo hayajawahi kutokea. Tumepata athari za daraja la Mkasu Kiberege limekatika. Mimi nimebaki bungeni leo ili kuwasilisha ile hoja kwa serikali. Serikali isikie, ijue kile kinachoenda kule nini. Kwa sababu kilichotokea kule sasa hivi ni nusura ya Mwenyezi Mungu na serikali kufanya. Hoja yetu ya kuiomba serikali iendelee kusafisha mto Lumemo, kuweka tuta na kujenga mabwawa ya kupunguza maji yanayoenda Ifakara mjini ni hoja ambayo serikali imesikia na tumeanza kupata mkandarasi anaitwa Sabla Consultant, anakuja kufanya survey namna gani ya kucontrol mafuriko katika mji wa Ifakara na kukuza kilimo. Shukuru sana serikali kwa jambo hilo. Na mimi naendelea kupiga kelele leo, nitapata chakula cha dharura peleke Ifakara, na mimi kama mbunge nitachangia kwenda kutoa pole kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa, nataka mafuriko yamegusa vipi wananchi, yani ukiachilia mbali adha za miundombinu, wananchi
Sibaguza wananchi nyumba zetu, sisi nyumba zetu kule tunajenga kwa tofali za kuchoma na tunajenga kwa udongo, juu tunakazia kwa simenti. Sasa maji yakikaa muda mrefu nyumba ile inalegea chini, tope tope tope, alafu ile nini inabomoka, nyumba zinabomoka. Kwa hiyo Mheshimiwa DC Dastan Kiobe sasa hivi anakusanya taarifa. Nimeambiwa kama wananchi 290 wako kwenye makambi, lakini walioharibikiwa nyumba, ili kuiomba serikali kama wale maskini kabisa waweze kujengewa hata nyumba zao na kusaidiwa kiasi fulani cha kuweza kuwakimu. Moja ya nyumba yangu, ukiacha nyumba yangu ya Kibaoni, lakini nyumba ya Ifakara mjini ambayo naitumia kama ofisi ya binafsi imeingia, ambayo iko Mountain Peak Hotel, imeingia maji. Mara ya kwanza maji yalifika ya kuingia, mara ya pili ya kufika, lakini mara ya tatu yameingia maji mpaka ndani. Nashukuru sana wananchi kwamba wameona concern ya kunipa pole mbunge. Tumezoea viongozi mara zote tunatoa pole sisi kuwapelekea wananchi, lakini safari hii wameona concern kweli mpaka kwa mbunge kumefika maji. Kwangu mimi kufika maji sio issue. Issue ni wananchi wengi ambao zaidi ya 400 wameathirika. Maduka ya Ifakara yameingia maji, watu wanauza cement hardware, watu wanauza chokaa, wanauza rangi, imeharibika. Ni hasara kubwa sana ambayo itachukua muda kuifanyia tathmini. Ombi langu kwa serikali watusaidie kubeba jambo hili na kutoa compensation.
nini kimeharibika zaidi katika nyumba yako? Nini kimepatwa na maafa zaidi?
Haya ni vitu kama makochi yaliingia maji, kuna frame za maduka pale unaona baadhi ya watu frame zile vitu vimeingia ndani, mali zao zimeharibika. Nilikuwa nimeweka baadhi ya vifaa vya wananchi kama cherehani zimeharibika, zimepata maji, speaker za music zimepata maji. Kwa hiyo ni hasara, lakini jambo la kawaida kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mtihani huu hatujapata kifo mpaka sasa hivi. Tunashukuru Mungu.
Na nitaka nikuulize hivyo, na kuanzia ile awamu ya kwanza ile adha ilipotokea mpaka sasa hivi hamna kifo chochote.
Mpaka sasa hivi hatujapata kifo. Hatujapata kifo chochote. Hatujapata. Piga kelele. Sisi tunataka nauli zimetangazwa, watu wanaendelea kukusanya maoni. Na sisi kama bunge tutasema tutakusanya maoni. Cha kwanza, lengo la reli ya mwendokasi ni kusave. Unajua haitaki kuua biashara ya mabasi. Unajua biashara ya mabasi kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro ipo. Kwa unapoweka treni lazima upime vitu vingi, mpaka wanavyokalculate bei wanapima vitu vingi. Kwamba mtu kwa nini akapanda treni? Anapanda treni kwa sababu anajua kwa basi nitatumia masaa 3 au 4. Yaani kwa treni nitatumia saa 1.5. Kwa hiyo nitumie ni wahi kama express. Kwa hiyo gharama haziwezi kuwa sawa na basi. Ili usiue biashara ya mabasi, ukaua na wafanyakazi, makondakta, madereva wa mabasi. Nauli ya mabasi kidogo inatakiwa ya treni inatakiwa kidogo izidi. Ndio watu kiuchumi wanasema hivyo. Ukishusha zaidi mabasi yote yatakufa. Watu wana mikopo, watu wana mambo mengi kutoka katika mambo hayo. Kwa hiyo hiyo ni jambo la muhimu sana. Tunataka iwepo nauli lakini isiwe hiyo ya kiuchumi, lakini isiwe kubwa sana itakayokera wananchi wetu. Lakini kwamba wanakusanya maoni na kuna bodi ya kupanga bei hizo, watasikiza maoni ya wadau, watasikiza maoni ya wabunge, tutaendelea kuchangia.
Na tuzungumzie
Bajeti kwa ujumla kwa kweli nimesupport kwa sababu imewekeza katika sekta kubwa za uchumi. Ndio.
asante mheshimiwa.